Glory Frank Makupa ni daktari bingwa magonjwa ya saratani. Niko hapa, nimetokea hospitali ya kanda ya kaskazini ya KCMC. Niko hapa pamoja na madaktari wengine katika kambi ya madaktari bingwa na bingwa bobezi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika kambi hii tumewania kuwaona wagonjwa ambao wana shida mbalimbali. Tupo kada zaidi ya 19, ikiwemo madaktari wa magonjwa ya ndani, madaktari wa upasuaji mkubwa na mdogo, madaktari wa pua, koo na masikio, madaktari wa mfumo wa mkojo na watoto, wanawake pamoja na saratani na wengine wengi. Tokea tumeanza kambi hii tarehe 2, tumeona takriban wagonjwa zaidi ya 1500 na sasa hivi tumefanya upasuaji zaidi ya wagonjwa 25 na huduma bado zinaendelea. Ningependa kutoa rai kwa wananchi wa Moshi na maeneo yanayozunguka Moshi, bado tunawakaribisha ili tuendelee kuwapa huduma. Sio lazima uwe mgonjwa uje. Kuna magonjwa yasiyoambukiza ambayo huwa hayana dalili za moja kwa moja. Kwa hiyo tunawakaribisha pia ili tupate uchunguzi wa mapema na kuanza matibabu. Kwa upande wa magonjwa ya saratani, kwa wagonjwa ambao tuwaona wengi ni ambao wana dalili zinazoambatana na saratani ya maziwa au matiti na saratani ya shingo ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo pia nawatoa rai kwa wanawake, kwa wale ambao wanafikiri au wana dalili ambazo hawazielewi katika matiti, katika shingo ya kizazi, wafike ili tuweze kuwafanyia uchunguzi mapema, tuweze kupata ugonjwa ukiwa katika hatua ya awali na kupata matibabu stahiki. Asante.
Kwa kweli tumefarijika na hii huduma ambayo imetolewa na madaktari wa Rais Mama Samia. Tunamshukuru sana kwa sababu tangu ilivyoanza tarehe 2 mpaka leo tarehe 6 ambayo itakuwa ni mwisho, wamekuja watu wengi, wamepata huduma nyingi, na kufuatia pia punguzo hili la bei, lakini pia kwa madaktari wabobezi wa Mama Samia watu wamefaidika kwa uchunguzi wa magonjwa mbalimbali na wamepata tiba. Kweli tumshukuru mama yetu huyu, anaupiga mwingi na endelee kufanya hivi, tukitamani pia hata kama siku zingeongezwa, kwa sababu bado watu wanaendelea kumiminika. Moshi bado ni kubwa, ukihesabu toka Rombo mpaka kule Siha ni mkoa mkubwa wenye watu wengi, na hapa ni kituo pia, na ukizingatia pia ni karibu na stendi, watu wanaendelea kumiminika, ndio wanaanza kupata taarifa kwa waliko sasa hivi. Tungeshukuru kwamba angeongeza siku pia, na watu wamefaidika kwa kweli, wazee kwa vijana, wenye mahitaji maalum, lakini pia wameweza kupata tiba ambayo ni sahihi kwao na ushauri mzuri. Kwa kweli mama ameupiga mwingi na tunamshukuru sana, tunamwombea kila laheri, aongeze maisha na aendelee kutawala.
Kwa majina naitwa Juliet Christopher, niko hapa katika hospitali ya rufaa ya Mawenzi. Ninapenda kuishukuru awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ninapenda kutoa shukrani zangu kwa huduma hii ya madaktari bingwa ambao umetuletea katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Tunajua sio jambo rahisi na lepesi madaktari bingwa kupatikana kwa urahisi. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu kwako. Tunaona huduma inayopatikana hapa ni nzuri, wazee wanapewa kipaumbele, wamama wajawazito pamoja na vijana. Huduma inayopatikana mahali hapa ni nzuri. Tunaomba mzidi kutukumbuka. Mama Samia, Mungu akubariki.
Kwa majina naitwa Dr. Dennis Evarist Shirima, ni daktari bingwa wa magonjwa ya upasuaji wa figo na njia ya mkojo na afya kwa wanaume, afya ya uzazi kwa wanaume, na nafanya kazi KCMC hospitali ya kanda ya rufaa. Kwa siku hizi tano tulizokuwa hapa hospitali ya Mawenzi tumeweza kuhudumia wagonjwa takriban angalau 60-70 wenye magonjwa haya ya upasuaji wa figo na njia ya mkojo na uzazi kwa wanaume. Na kwa kweli tumeona kwamba wagonjwa wengi walikuwa elimu ya kuhusu afya yao ya njia ya mkojo ilikuwa inapotoshwa sana, kwa sababu tatizo kubwa la mkojo kwa wazee ambao ni wagonjwa wetu kwa asilimia kubwa ni tatizo la mkojo linalosababishwa na ukuaji wa tezi dume, ambao kwa asilimia kubwa mtaani imekuwa ikiongelewa kwa namna ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kwa kweli wagonjwa wetu tuliowaona hapa tumeweza kuwapa elimu hiyo sahihi kuhusu Matatizo ya mkojo yanayosababishwa na tezi dume na jinsi inavyofanyiwa matibabu na kama inahitaji operation. Pia kuna wagonjwa tuliwapata ambao kweli tunaona wanahitaji operation ambao tuliweza kuwaelekeza na kuwapangia appointment ili kuweza kuwafanyia operation. Kwa hiyo kwa kweli tunapenda kushukuru serikali ya awamu ya sita ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha na pamoja na Wizara ya Afya kwa kuwezesha kuratibu zoezi hili kuweza kufanyika kwa ufanisi. Na pia napenda pia kushukuru usimamizi wa hospitali ya Mawenzi pamoja na mganga mfawidhi kwa kuweza kutusaidia au kuweza kuweka mipango mizuri ili sisi tulioweza kufika madaktari bingwa kuweza kutoa huduma kwa wananchi kama tulivyokuwa tunafanya kuanzia tulivyoanza tarehe 2 mpaka leo ambao ndio siku ya tamati tarehe 6. Kwa hiyo kwa kweli tunapenda kushukuru na tumefanikisha na tumefanikiwa kweli kutoa huduma ambayo tulitakiwa kuitoa. Asante.